Yesu, ninakuhitaji Bwana, ushuke ndani ya mioyo yetu uweze kutubariki kwa neno lako. Ninakushukuru ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu yenye kichwa kinachosema hivi. Kinasema hivi: tupate wapi mtu ambaye ni mtakatifu, ambaye Mungu anakaa ndani yake? Nilipokuwa nikitafakari neno hili la leo, nilipata uchungu sana, maana hili neno ni zito ambalo Roho Mtakatifu amelileta mbele yetu kwa siku ya leo. Inasema, nipate wapi mtakatifu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Pate wapi mtu ambaye ni mtakatifu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Na sisi tunajua mbinguni watakwenda watakatifu, na watakatifu tunajua sifa zao. Ni watu wenye amani, ni watu wenye upendo, ni watu wenye huruma, ni watu wanaoombeana, ni watu wanaosaidizana, ni watu ambao hawalipi baya kwa baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ni watu wanaosamehe na kusahau. Ndio maana Roho Mtakatifu aliposhusha hili neno, niliona uchungu, niliona kama watu wengi wanafanyia kazi bure na siku zimekwenda. Leo ni jioni, siku zimekwenda. Watakatifu ni watu ambao hawakosekani mara kwa mara katika nyumba ya Mungu. Mtakatifu hawezi kusema sema ovyo. Mtakatifu anayetafutwa tutampata wapi? Mtu ambaye hatukani, mtu ambaye hasemi uongo, mtu ambaye sio mchoyo. Ukikuta anapika chakula anakukaribisha. Akikuta kuna sehemu kuna yatima na wajane anawasaidia. Mtu ambaye ana uchungu anaposikia watu wamefungwa gerezani anaona huruma na kupanga siku ya kwenda kuwasaidia, hata kuwapelekea salamu. Takatifu ni mtu ambaye akikutana na mtu mwenye shida, hana mavazi, anatoa nguo yake moja, hata kama alikuwa nazo mbili, akubali kutoa moja amsaidie mwenzake. Haleluya! Mtakatifu huyo tumpate wapi? Haki Roho wa Mungu anasema ni nani? Ni nani mwenye uwezo na roho ya kumtanguliza mwenzake mbele? Yuko wapi? Na huyo ndiye mtakatifu.
Yuko wapi? Mtu mwenye kutenda haki, mtu mwenye kutenda haki ya Mungu. Unaona kule gerezani watu wengi wamefungwa, wamepakiwa kule gerezani, si kwamba wana makosa wengine, lakini hakimu anakaa pale kwenye kiti, anatoa macho, anamtolea macho mnyonge, maana mnyonge hakupata kitu cha kumsaidia. Haki ni yake, ana kauwanja kake, angehitaji ajenge, aishi pale maskini. Lakini yule tajiri anamletea chochote hakimu, anamwambia kwamba badilisha haki, anampa chochote. Kisha hakimu atazungumza kwa kumkazia macho yule masikini na kubadilisha haki yake na kumpa tajiri. Bwana tuhurumie sana. Kesi nyingi zimekuwa namna hiyo, sasa inakuwa mbaya zaidi hata katika mashauri ya wana wa Mungu katika hekalu, wanapokaa hawaoneshi kutenda haki. Haki ya Mungu imepotea. Nani atuoneshe mtakatifu? Maana mbinguni bila kuwa mtakatifu hautakanyaga. Mbinguni wanakwenda watakatifu. Je, katika mazungumzo yako na familia yako unatenda haki? Kuna mwingine alishagawa na familia kabisa. Hawa watoto nawapenda, hawa siwapendi. Watoto wangu wote ni wazuri, lakini yupo mtoto mmoja nampenda sana. Kosa. Tayari umeisha mtenga na umeisha mbagua, na huyo tayari kuna maswali mengi yaliyoko ndani yake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tenda haki. Haki inapotea, mtu anapelekwa gerezani, kumbe haki ilikuwa ya kwake, lakini kwa sababu ni mnyonge ananyang'anywa mali zake na anawekwa gerezani. Hii ni kwa sababu hata hapa duniani ukitazama ukafikiria haki iko wapi na iko kwa nani? Mbona Bwana akitazama haoni mwenye haki hapa duniani? Bwana Yesu atuhurumie sana. Yesu anahitaji watu ambao ni watakatifu. Yeye akitafuta watakatifu anao, tena wengi nao, lakini inawezekana mahali tulipo katika nchi yetu wakawepo wachache sana au wakakosekana. Mungu atuhurumie sana. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Waibrania sura ya 12 mstari wa 4 pale.
Katika nchi kubwa ya Kongo, kule neno la Mungu lilikoanzia ndani ya Afrika. Tazama kanisa kubwa lenye watu wengi, tena la Kipentekoste, kuta watu watatu ndio watakatifu, watu watatu. Katembezwa katika kanisa lingine, kanisa la kiroho, Roho wa Mungu anamtembeza, akakuta hakuna mtu hata mmoja, lakini kanisa linaenda. Lingine wakakuta watu watatu, kanisa lililofunga makanisa yote ya pale Kongo Magharibi, kwani kanisa moja la Bukavu ikutwa lina watakatifu watano. Shangilie Bwana kwa makofi. Sasa tunaposhauriana, tunapoitana katika nyumba ya Mungu, watu wanaona kawaida, lakini viwango tulivyo navyo, je, ulishafika mahali ukajiuliza viwango vyako vinaweza vikakupeleka mbinguni au vitakupeleka jehanamu? Kama kanisa kubwa lenye watumishi wengi linaweza likakosa mtu hata mmoja. Ndio maana tunatakiwa kuwa makini sana tunapoitwa kujifunza maneno ya Mungu, tusilete mizaa na michezo. Kumbe viwango tulivyo navyo bado ni vya chini sana. Tunahitaji kujifunza neno la Mungu ili tulijue, na ndipo tutakuwa tumepiga hatua. Waebrania 12 mstari wa 14, tutaanzia pale, hatutaenda mbali sana. Mstari wa 14 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Amani. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo ndio utakatifu. Mtu mwenye uwezo wa kuwa na amani na watu wote, hapo kutana na mtu yeyote, awe na uwezo wa kusalimiana vizuri, kuongea vizuri, bila mambo ya siasa ya kuficha na kuweka pembeni. Kuwa na amani na watu wote. Nilipofikiria nikaona sasa kumbe mbingu ni ngumu sana, tuna kazi kubwa. Maana wapo watu ambao ana watu 10 ambao hazungumzi nao, ana watu 5 ambao hasemi nao, akiwa na wachache ana watu wawili watatu ambao hao hata ungefanyaje, hata ungeshauri namna gani, anakuambia huyo kwa kitendo alichonifanyia siwezi kusahau. Sasa nikuulize ndugu mpendwa, mtu kama huyo unapomsikia unafikiri yuko kwenye ile haki? Unafikiri yuko katika ile njia ya utakatifu ambao Bwana anasema bila kuwa nao hautamuona? Unafikiri yuko katika Mara 70 halafu usahau. Niligundua kumbe mbingu ni ngumu sana. Maana tunao watu ambao mpaka sasa ukimwambia asamehe na kusahau haiwezekani. Sasa kama hausamehi na kusahau, maana yake mbingu umeiacha na wewe sio mtakatifu. Tuwe na amani na watu wote, tusiwe na mipaka sehemu kwamba yule jirani hapana, kwa kitendo hicho nifanyia. Wengine naweza nikawasamehe, lakini sio yule. Tena kuna mtu anaongeza kabisa, nasema Bwana, hata kama ni wewe huwezi kumsamehe kwa kitendo alichonifanyia. Lakini kumbe neno la Mungu liko pale na Yesu yuko anatafuta ni yupi ambaye ni mtakatifu katika nyumba yake, ili atakaposhuka aweze kwenda naye. Ni yupi? Ni yupi? Neno la Mungu ni kweli na ni uzima na halisemi uongo. Lakini kwa kuwa sisi tunaendelea kupuuzia na tunasema kwa sababu sisi tumeisha zoea maneno ya Mungu, itatokea siku moja. Itatokea siku moja. Mahali pengine nisikia mtu siyekuwa na uchungu akafundisha tofauti maneno ya Mungu, akasema watu watakapo kuwa wako tayari, Yesu atakuja kuwachukua, na atakaposhuka kuja kuwachukua taenda nao wenye dhambi, watakatifu wote po mbinguni kwenye kiti cha enzi ili kufanyiwa hukumu zao. Bwana tuhurumie sana. Hivi mbingu tunazofikiria mbinguni, tunafikiria ni sehemu ya kawaida ambayo mtu yeyote anaweza kwenda hata kama ni mwenye dhambi mbinguni. Bwana tuhurumie sana. Ukitaka kujua vizuri, tasoma katika kitabu cha Mathayo, jisomee wewe mwenyewe sura ya 15. Ukisoma pale utaelewa. Watakaochukuliwa na kunyakuliwa ni watakatifu, na hao watakwenda mbinguni, na kisha baadaye watarudishwa duniani kuja kuishi sasa miaka 1000 pamoja na Kristo. Na ndiyo maana katika kufundisha kwetu na kuhubiri hatutakiwi kusahau mambo ya ufalme wa Yesu Kristo, maana alipokuwepo, unaona katika mafundisho yake alisema sana kuhusu mambo ya ufalme, utawala wa Yesu utakaofanyika mahali hapa. Ndipo wanafunzi wale tanashara walifikiria kwamba kipindi kile angeweza kutawala akawa mtawala hapa duniani, kumbe hawakujua alikuwa anapita kwanza katika kipindi kile, lakini ipo siku atarudi kutawala.
Bwana Yesu asifiwe sana. Atatawala na watakatifu, kuwatawala wale wengine waliobaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani ambaye ni mtakatifu? Maana huyo ndiye Bwana anamtafuta hata katika nyumba yake hii. Bwana anamtafuta mtu kama huyo ambaye anaweza kuwa msaada wa watu wote bila ubaguzi. Tusome Mathayo sura 5 mstari wa 46 mpaka 48 pale, kitabu cha Mathayo. Pata uchungu sana. Neno la Mungu watu wamelizoea. Tunalisoma lakini tumelizoea neno la Mungu. Tuwe makini ndugu zanguni. Tuwe makini. Watu wenye amani na watu wote ambao na Mungu anasema amina, huyu kila mtu ni ndugu yake. Watu wasiosema huyu ni rafiki yangu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni mtoto wangu, lazima nifanye upendeleo. Mungu anamtaka mtu wa hivyo. Yuko wapi? Ukitazama mioyo ya watu imejaa upendeleo. Chakula tu, mtu akipewa nafasi ya kugawa chakula hapa, gari ikija la msaada, magunia hapa yashuke hapa, kwamba serikali imetoa msaada kila kijiji, tugawie chakula kama gunia mbili mbili, gunia la mahindi na gunia la maharage. Wewe mwenyewe utaona vumbi itakavyoruka, na mpaka utajiuliza, jamani, hapa ni katika nyumba ya Mungu au? Neno la Mungu linasema kama hamtatenda mema kuzidi watu wa mataifa, hicho kipimo mtakuwa bado hamjafikia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tusomee sura 5 mstari wa 46 pale. Kama wewe ni mtakatifu alafu unampenda yule anayekupenda, anasema hivi, sasa huo utakuwa upendo gani? Kwani utakuwa unatofautiana na mtu wa mataifa? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Kumbe ukimjali mtu anayekujali pale hupati chochote, ndugu yangu mpendwa. Lakini ili upate thawabu mbele za Mungu na uandikiwe kwenye kile kitabu mbinguni kwamba huyu ni mwanangu amefanya kazi, ni pale utakapomsaidia yule adui yako au mtu usiyemjua. Ukimsaidia huyo utaandikiwa hata mbinguni. Kwa kuwa yule Unayemjua kwa sababu nasema huyu anacho, kwa kuwa ni anatupesa kidogo, ngoja nimsaidie ili na mimi kesho anilipe. Kumbe unapoteza kwa Mungu, hiyo haiandikwi kabisa na hutapata thawabu yoyote. Na ndipo neno la Mungu linasema kumsaidia mtu unayemjua, hata wasiomjua Mungu wanafanya hivyo. Kumbe sisi tunatakiwa tuwe tofauti. 47 anasema tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Jamani, kuamkia ni kusalimia. Kuna wengine jamani hata salamu hazipatikani, ati kwa sababu hampendi. Salamu tu. Kuna mtu anaweza kapita kabisa mbele yako bila kukusalimia. Wapo hawapo? Ati kwa sababu hakupendi anapita bila salamu. Bwana tuhurumie sana. Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu aliye mbinguni alivyo mtakatifu. Ukishuka pale chini sura ya 6 mstari wa kwanza anasema hivi: angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukakutana na mtu akacheka kabisa na akatabasamu kabisa wakati anakusalimia, ukafikiria anakupenda, lakini kumbe sio kweli. Sasa ndiyo huyu amesema, angalieni msifanye mema kwa watu machoni pa watu, lakini tuwe sawasawa tukilifuata neno la Mungu kwa kujifunza juu ya safari yetu inayokwenda mbinguni. Hapa tunaelekezana na kukumbushana kwamba safari yetu ni ya Bwana mwenyewe. Yesu Kristo ndiye atakayeshuka, na yeye hana ubaguzi na wala hana upendeleo. Anawapenda watu wote, na watu wote natakiwa kujifunza kutenda haki. Kama tunataka kwenda mbinguni na kama tunatangaza safari ya kwenda mbinguni, basi watu waione haki ndani yetu kama inapatikana, na kama haipatikani basi tunajirisha upepo na hatimaye tutabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Waebrania 12 mstari wa 14, ukiendelea kusoma pale chini utakuta kuna kitu kinachoitwa mizaha.
Wanakuwa na mizaha, na kumbe Bwana anakataa mizaha. Mungu anapenda kweli na iwe kweli. Hata kuapa usiape kwa jina lolote, na kuweka kidole shingoni ni makosa. Ukisoma neno la Mungu linakataa. Mtu akikuuliza mwambie kweli, akishindwa kuamini achana naye, maana Bwana ameisha sema tusiape kwa neno lolote. Sasa unakuta wengine wana mizaha mpaka yani unamhurumia huyu, ataponaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma pale, kitu kingine utakachokutana nacho ni kujua kumtolea Mungu sadaka mbalimbali. Watu wanaompenda Mungu, watu ambao ni watakatifu, wanatamani kumtolea Mungu. Lakini sadaka ya kwanza ambayo Mungu anaitaka kwako ni dhabihu ambayo ni moyo wako. Unaisha kuwa unampenda Yesu kama watumishi waliopita zamani, tukiwatazama katika maandiko jinsi walivyompenda Yesu na maisha yao yote wakayaacha yakamwishia yeye. Tunajifunza hata pale Kapernaum ziwani pale, Yesu alipokuwa anaanza kukusanya wanafunzi, tunaona wengine aliwakuta ziwani wakiwa wanafanya kazi zao, lakini akawaambia, acheni kuvua samaki enyi wanadamu, nifuateni tukavue samaki za watu, samaki za binadamu, tuwaelekeze na kuwafundisha juu ya ufalme wa Mungu. Wakaziacha kazi zao. Leo akitazama nani ameacha kazi zake kwa ajili ya Bwana? Nani? Hiyo ni dhabihu ya moyo wako, kujitoa katika ibada. Hauchelewi, haukosi. Mtu ambaye akiacha kuja kwenye ibada kuna sababu ya msingi. Lakini ukitazama katika nyakati hizi watu hawana hamu tena. Sasa hawana hamu, na siku hazirudi nyuma wapendwa. Siku zinasonga mbele. Siku zinaendelea kusonga mbele. Hebu anza sasa, ingalau hata siku moja moja, utazoea uko mbele, utaanza kuhudhuria ibada sawa sawa. Lakini ipo sadaka moja ya kuwasaidia yatima na wajane. Ukikutana naye na ukamuona mhitaji, mwite pembeni, twende dukani uchukue kitenge. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Unaona, unapofanya hivyo moyoni wewe unasema umemuweka vizuri mahali pazuri Yesu, kama ni mtakatifu. Ukimaliza kumpa, unasikia kabisa machozi yanatiririka moyoni, maana umetenda jambo jema na Mungu amefurahi. Furahi kabisa. Ipo siku moja umekutana na mhitaji, unamwambia ndugu yangu, twende wote sokoni. Mnaenda sokoni, Mnafika sokoni, ndugu yangu, twende kwenye bucha la nyama tuchukue chakula, halafu twende pale mashineni tusage debe la unga, yakibaki masalia pitia na sabuni, ngine unampa hii hapa, sasa utanunua chochote. Tazama Yesu atakavyofurahi. Jamani, kama hujafika pahala katika hiyo hatua, bado utakatifu Bwana anakudai. Wapo watu wengi ambao ni wahitaji, hata 100 hujawahi kutoa. Hujawahi kutoa, hujawahi kufanya. Wengine wanakula madawa, anasema nataka nimtoe huyu mtoto haraka haraka, watu wasijue kama nilikuwa na mimba, ni mjamzito, itakuwa aibu kwa kanisa. Sasa anapokunywa zile dawa, tazama yule mtoto kule ndani anavyohangaika. Anapofanya prokoshani, anahangaika na anataka kuita nani amuone mle ndani tumboni, yuko peke yake. Na Mungu huwa anaachilia kwa mapenzi yake. Maana nilifundisha Jumatano kwamba kifo tusikiogope, kifo ndo njia yetu. Mungu kwake kifo, usije ukafikiri eti Mungu anaogopa kifo na anawapenda watu wanaoogopa kifo. Hapana, hiyo ndo njia yetu na ameiweka Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuachilia yule mtoto aweze kupotea ni virahisi tu, kwa kuwa nataka kuna mambo mengine ambayo yatakuwa ni fundisho juu ya huyo mama. Naweza kwa akili ya haraka haraka ukafikiri kwamba wakina mama wana upendo sana kwa watoto wao kuliko wanaume. Lakini wakati mwingine ukifikiria unakuja kukuta kina mama nao wana roho ngumu sana. Namuua mtoto ambaye hajatoka hata nje miezi miwili mitatu. Kale katoto kalikuwa kazuri, kanahangaika, kanapiga miguu mikono mle ndani mpaka kanakata roho. Aliyekapa sumu ni nani? Ni mama yake. Tena mama yake mzazi. Kwa vitu kama hivyo vinaleta uchungu. Yesu anapoona watu hawajali, watu hawabadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie 54 Isaya hiyo hiyo 54 mstari wa 17. Jina la Bwana libarikiwe. Unasikia wale watu wanaojua kumtolea Mungu na wanaojua kutenda haki mbele za Mungu, ujira wao wamepoteza haki. Tenda haki mahali popote, acha upendeleo. Lakini wale ambao wanajua kutenda haki, amesema 17 hapa, tarudia, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaona watakatifu wanatafutwa usiku na mchana, lakini wapo wanaendelea kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaendelea kula, wanaendelea kuwa hai, kwa sababu Bwana anawalinda na kuwapigania katika maisha yao. Haleluya! Ukishajua Kwa kuwa yeye ndiye Bwana wa mabwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unamjua Mungu alafu unakuwa na wasiwasi, unakuwa na mashaka. Kesho nitakula nini? Kesho nitavaa nini? Kweli? Hivi Mungu namjua jinsi alivyo? Bado hujajua. Anasema msiyasumbukie ya dunia kwamba mtakula nini au mtavaa nini. Sisi tukiwa watoto wake hatuna mashaka tena mbele zake. Kinachobaki ni kuungama na kuungama mbele zake siku zote, tukimsifu Bwana kwa furaha na amani. Jina la Bwana libarikiwe.